Mimi Halima Isa, mkazi wa Manzese Midizini. Tuna kero sana ya maji, tunapata shida kila siku, tunazuru na madumu. Umeona, na sisi ndio kero yetu hii. Na umeme unakatika kila baada, hata usiku wakati wote umeme unakatika. Kwa hiyo tunamwomba Mama Samia ikiwezekana ili jambo atutatulie. Umeona, hasa maji tunapata shida sana si wanawake. Kutwa tunatembea na madumu njiani, ndio kero yetu kubwa hiyo. Kwa hiyo tunamuomba mama yetu kwa huruma zake atufanyie ili tatizo tupate kutatuliwa.
Mimi Neema Alfani Saidi, kero yangu tunalalamika kuhusu maji.
Nikipeni.
Kama hivi bomba tuna miezi 2 tunapata shida. Tunaomba Mama Samia atusaidie tupate maji. Sisi wanawake tunapata shida na madoo, tuna watoto wadogo, kama tunataka kufuliwa, tunataka tuoge. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia atusaidie maji, ndio kila kitu, na huu mwezi wa Ramadhani unakaribia. Kero yangu ndio hiyo.
Naitwa Mama Wada, natokea Manzese. Kwa kweli kijiji kina karaha ya maji pamoja na umeme, sasa ni maji. Tunateseka sana, tunasombelea sehemu za mbali, ndakawa sehemu zenyewe maji yenyewe hayatoki kwa wakati, maji ya shida, tunahangaika kama tuna watoto wengine wadogo wadogo. Bomba ndo kama hili hapa, si mwezi wa tatu wa nne karibuni, maji hayatoki. Tunapata karaha. Kwa hiyo tunawaomba watufanyie mpango tupate maji hapa, tupate kuishi vizuri. Maana bila maji mambo hayaendi. Maji ndo kila kitu.
Naitwa Amina Ija, mkazi wa Manzese Midizini. Tunahangaika maji, tunateseka maji, maji tunafuata saa nyingine mpaka Tandale na hali zetu hii jamani. Tena dumu 1500 mpaka 2000.
Kwa jina naitwa Zainabu Hamisi, mkazi wa Midizini Manzese. Tumekuwa na adhabu kubwa ya maji, yaani ni mtihani, sijui tuseme nini, ni kitu gani sasa? Ruvu imejaa, lakini watu tunasurubika namna hii. Kipato chenyewe hakitoshelezi, bado dumu la maji unauziwa 1800, unaitumia vipi? Na familia, una watoto wanne, una familia, unatumia maji ya kiasi gani? Kwa kweli wanaume wanakosa raha ya ndoa. Mtu anataka mzigo asubuhi, unakurupuka, unawahi kwenye maji, niache bwana, nawahi kwenda kutafuta maji.